Zaidi ya wanafunzi 200 wa shule ya msingi Budalabujiga B iliyopo katika mkoa wa Simiyu wanalazimika kusomea chini ya miti kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa. Shule hiyo iliyopaswa kuwa na vyumba vya madarasa 21 ina vyumba 6 pekee na hivyo kuwa na upungufu wa vyumba 15 huku ikiwa na jumla ya wanafunzi 1005. Rema Evans amefuatilia na hii ni taarifa yake.
Mamoja, alafu hii moja ndio makumi. Kwa hiyo tunajumlisha mamoja jumlisha na mamoja.
Ni wanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi Budalabujiga wakiendelea na masomo yao chini ya miti. Mwalimu wa darasa hili ananieleza adha anazokumbana nazo kuwafundisha wanafunzi katika mazingira haya.
Tunataka tumfundishe KK kusoma, kuandika na kuhesabu. Pili, unapomfundisha mwanafunzi kuandikia nje, hana dawati, anaandikia chini, anaweka daftari mapajani. Kwa hiyo unakuwa kuumba herufi mwanafunzi anashindwa. Kingine, mwalimu anashindwa kumudu darasa. Kwa sababu mwanafunzi anapokaa nje, mpangilio unakuwa haujakaa vizuri. Unakuta mwanafunzi huwezi ukapangilia ukapitia kila kazi ya mwanafunzi. Mvua inaponyesha, wanafunzi wa muda mwingine tunawachanganya darasa la kwanza. Kwa hiyo unajikuta wanafunzi darasa la pili sikio watashindwa kufanyaje kusoma.
Kilio hiki si cha walimu peke yao, wanafunzi nao wanapaza sauti zao juu ya tabu wanayoipata kufundishwa na kuandika wakiwa wamekaa kwenye nyasi chini ya miti.
Tunaposomea nje, upepo ukivuma na madaftari yanachafuka, mengine yanachanika, hata baiskeli zikipita hapa tunaona kelele.
Azam TV imemtafuta mkuu wa shule ili kuzungumzia swala hili ambalo ni kikwazo kwa elimu bora kwa mwanafunzi, na baadaye kuzungumza na afisa elimu vifaa na takwimu wilaya Itilima ambaye anaeleza mikakati ya serikali kukabiliana na adha hii.
Maana madarasa tulio nayo ni madarasa 6 tu. Hivyo basi tunalazimika kuwafundishia watoto chini ya miti kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Na ukizingatia watoto wanakuja shuleni, lakini inakuwa sio rahisi sasa kuwarudisha majumbani kwao. Ni bora tukaona njia mbadala ambayo ni nzuri, waendelee kusomea chini ya miti wakati tunaendelea kusubiria mkakati mwingine.
Majengo yanayojengwa kwa fedha ya serikali yako katika shule 6 tofauti, ambayo ni sawa na vyumba vya madarasa 12. Katika kila shule kuna madarasa mawili yanajengwa.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.